Kama kawaida Leza TV wewe.
This is snow.
Na iko channel yako inaitwa Leza Kid. Tafute tutakuwa nafanya video zako kwa channel yako. Usilete VOI kwa channel yangu. This is Leza TV kama kawaida, au sio bwana? Canada hii hapa. Leo sijui ni siku ya ngapi.
Toka huko Plamedi, toka huko.
Mimi hakuna sitakuwa naambia sasa, oh, sijui day 1, day 2 ndachoka, kwani ndawaambia day 2 mpaka leo zote za maisha yangu ndaishi Canada. Juu mimi niko huko tu. I'm here to stay. Sikukuja kurudi ati nianze kuambia day 1, day 2, then nikatoka. Hiyo vlog ya hivyo kwangu jamii. Hapa nitakuwa naonyesha tu vitu zile za mwanzo mwanzo. Unajua si tuseme tu ukweli wa mambo, tusidanganyane. Mimi yangu hii ya masino sikuwa navijua. Na kia vionee huko. Tulikuwa tunaona tu masimu. Tunasikia oh Limuru kume snow kwa watu wa Nairobi. Tulikuwa tunadanganyana hivyo mwezi wa 7 tu. Tunaona snow Limuru. Sasa sijui kama ile ni ile mvua ya mawe tu inanyeshaga ya kawaida. Sasa hii snow yenye iko huku na ile ya Limuru. Kwanza ya Limuru ni ya brown. Hii ni ya white. Pure white.
Plamedi, tokeni huko mtajiroanisha.
Shoot video huku, chana Plamedi.
Unajua boots zake ni fupi, zitamuingizia maji. Na java waterproof hiyo trouser.
Shoot video. Unaona? Hii ni pure white. Yaani unaangalia mpaka ukiangalia sana na macho na hii ndio inafanya pia unaona. Ukiangalia kabisa kwa karibu ni white kabisa kama chumvi. Tena inazidi hadi inazidi chumvi lakini
Ni ile cancelled.
hivi. Hata sukari ya huku by the way iko white hivi. Zile sukari zetu za mercury siaziona huku. Sukari ya huku iko white hivi. Sasa sijui kati ya sukari ya brown hii inakaa miwa miwa na hii ya white hii, au sijui wanatengeneza na nini. Ama wanatengeneza na snow.
Naam.
Anyway, tutakuja kujua baadaye, sio tungali tunafika, tutafanya research pamoja. So ndio hivyo. Ni vitu zingine tunasikia tu, unasikia, unasikia. Lakini unafika hapa unaona. Ndio maana tuko nawaambia hivi, tunawaombea Mungu na nyinyi ambao bado mnafuatilia masafari, mnatafutana na mambo ya mavisa. Although niko na mpango mzima sana kwa sababu nafanya research na mimi ni mtu ambaye ni mtafiti sana. Nafanya research niweze kujua njia gani rahisi juu sasa Amerika ule papa ashafunga milango, Trump amefunga. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia kuna wenye walikuwa wametoka, hata watu walikuwa wamepewa resettlement kutoka Kenya, relocation, wanaenda Amerika. Kwa bahati mbaya walirudilia airport ya Amerika. Washafika kabisa US, wakapandisha tena ndege wakarudi. Sasa kwa hivyo the only way na njia rahisi ya kusaidia watu kupata resettlement na kutoka, whether uko mkambi ya wakimbizi, uko urban refugee, unafuatilia kesi yako kwa town kama Kampala, Nairobi, Bujumbura, popote pale kwenye huko. Hapa nitakupatia maujanja ya jinsi ya kukuja Canada. Juu na mimi kuja Canada, si mlikuwa mnaona tu niko TikTok, niko kila mahali, Leza TV nini. Amuko anajua kama kuna kitu niko napigana nacho chini ya maji underwater. Ni connection, si connection. Mwenye wako anashoot video kwa analalamika juu ya vidole, lakini sasa tutafanya kazi lazima iendelee, avumilie tu.
Huku ni deep. Wewe kwako wewe ni mdogo. Viatu zako ni ndogo. Wewe huku ni deep. Eh. Ah, hii jua ina sound vizuri. Kwa miss jua kabisa.
Tunaona jua, tunaona jua.
Jua kabisa.
Tunaona jua, tunaona jua bayama.
Daddy, they see the sun, the sun is.
Yeah.
But look at the sun, the sun is burning me.
The sun is sunny.
Yaani tofauti ya hizi na hii na sand yenye iko kwa beach.
Na kuna.
Difference yake tu ni hii ni ice ni baridi na melt, na ya beach ni nini? Ni mchanga.
Hii ni chumvi.
But ni same tu.
Sasa baridi mchanga inakuwaga moto.
Sasa si ndio sasa hii ni baridi.
Hii iko
Juu ukitembea hivi una feel tu hiyo feeling ya kutembea kwa mchanga hiyo ya beach.
imenalia iko kama ni crunch crunch. Crunch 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 crunch, boots zinalia tu ndani.
Mommy,
No, hata alikuwa anasema mnakuja na boots. Boots zenu haziwezi hata saidia, si unaona?
Zile za kwetu hizi ni waterproof.
Eh, hizi ni waterproof, hata jacket ni waterproof.
Nirudishe juu zitatoka.
Shajidanganya pate. Unaenda Gikomba unajihami, unaenda Gikomba.
Tunanunua boots.
Ajazia tu mzigo bure ya vitu.
Sasa Yesu,
We kuja ununue vitu huku. Hizo za huko kwetu kabisa jamais za jua hizo eh.
hizo ni za jua.
Ama matope.
Na matope.
Za kwenda soko marikiti, Gikomba wapi unavuruga masoko za kule.
Hizo ni wata uzoe wenye nini inabaki tu.
Ni wote hata ukipiga mguu hivi chini, hebu piga mguu chini uone inaona inamwagika tu yote.
Inamwagika. Hizo zetu zinazamisha maji.
Sasa sikuonyesha. Hebu piga mguu tena chini, nisema inamwagika na watu hawakuona. Unaona wako wanapita pita.
Oh, acha nichukue tena kuku. Nione ikimwagika.
Unaona.
Ikimwagika hiyo.
Haishiki. Hata gloves zao pia ni waterproof.
Hata glove ni waterproof. Naona?
Na jacket kila kitu.
Kwambia. Kidogo baridi imeingia ndani ni.
Nasikia mikono. Nani vidole zangu nasikia vidole kabisa.
Na freeze.
Naanza kunyonyeka.
Nirudishe zangu ndani.
Baridi sha kupiga mpaka tumacho tunakuwa ready.
Achana na hizo snow. Tupa. Twende sasa. Na.
Enough of snow.
Tunaenda basi.
Tutaenda kwa yuko, tunarudi kwa hoteli.
Tunarudi kwa hoteli.
Papa mgonjwa kwa tena.
Haya, tumalizie yangu hapa basi kisha twende. Yeah, unajua vitu vingine lazima tunajifunza funza pole pole. Najua watu wengi sana wako wanataka niingie town, nionyeshe watu wanaishi aje huku nini, lakini kila kitu iko na mwanzo. Mwanzo ni hizi vitu zingine kwanza zenye tulikuwa tunaona lazima tuzione, tuzizoee, tuzijue. Afu isitoshe ningali hotelini, sijapewa nyumba, bado natafutiwa nyumba. Nyumba yangu ikipatikana, nitakuwa very stable, nitatoa kila kitu. Niko na full equipment ambazo zitanisaidia kuelewa mambo. So hapa nimezunguka zunguka tu nyuma ya hoteli mahali kwenye niko. Snow iko inachotwa kutoka huko kama unavyoona venye kamera lady wangu anaonyesha hapa sana sana. Huku inatoa huku inaletwa kwa hii mlima hapa. Unaona? Hii mlima hapa. Hapa ndio snow inaletwa huku kote, inaletwa, inafagiwa, inaletwa huku. Sasa leo at least kajua kamewaka na baridi sio nyingi sana. Tuko minus, leo tuko minus 11. Cha kushangaza leo tuko minus 11, hakuna baridi. Jana tulikuwa negative 5 lakini baridi ilikuwa mingi sana. So ni vitu ambazo hatuwezi elewa, ni mambo ya Mungu. Kwetu hatuzoei hizi vitu. Anyway, asante sana kuendelea kukaa hapa Leza TV. Wewe subscribe tu kwa sababu tutajifunza ya mingi hapa. Wenye wako wananiambia oh, content za vita Goma kunaendelea aje saa hizi, nitawatafutia gisi tutapata habari za Goma kwa sababu orere time kama saa hii hapa sisi tukungali asubuhi sana, karibuni kama saa 4 asubuhi ama saa 5, lakini kule tayari nyinyi mshakuwa usiku. Sasa unapata habari imefanyika kule, kuipata na kuja kama imechelewa. Yote ni kwa sababu sijajiinstalle bien niweze kuelewa, lakini nitajiinstalle mwezi siku mbili tatu, a partir ya semaine prochaine kila kitu kitakuwa sawa. Habari za Goma zitapatikana Leza TV, lakini pia habari za Canada, kwa sababu sio lazima nikupatie tu habari za Goma, lazima pia nikufundishe ujanja ya gisi na utakuja Canada mahali kwenye mimi niko. Nikwambie nilifanya aje ndio nikafika hapa, ni njia gani naona unaweza kutumia nikufikisha hapa. Kwa hivyo kikubwa, jiabone Leza TV, subscribe Leza TV, TikTok Leza TV, Instagram Leza TV, niandikie inbox kama unataka kuniuliza swali, lakini pia hakikisha umecomment, itakuwa jambo la msingi sana. Kuna kitu kingine lazima acha niangalie hapa kwa karibu, na nilikuwa nasema nitaisema. Hapa karibu na hii hotel mahali kwenye tuko, juu yote bado ni hiyo hotel. Nimesahau hata kuishoot yote kwa ukubwa, lakini acha nishoot kwa mbele tena kidogo. Huku ni upande wa nyuma kabisa, backyard huku. Lakini kuna hii moshi iko napanda hapo, iko na kama white kama mawingu hapo mbele. Unaona, acha nisimame uione vizuri. Hiyo iko natoka kwa factory hapo, kuna kiwanda hapo, sijui anatengeneza nini. Moshi ni white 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 white. Tembea industrial area ama zinaitwaga aje kule? Yeah, hizo ma industry industriel mu français, yes. Makartier ama makartier industriel ama industrial area kama ya Nairobi pale vile Kenya inda hapo hivyo. Unaangalia ma factory zetu zinatoa moshi za black. Moshi manake iko very dark. Lakini moshi ya wenzetu Pure white iko inaingia tu ya white.
Wako na factorize nini ya white hivi.
Sijui ni nini, yaani mawingu iko inaingia tu kwa mawingu direct, inachanganya na mawingu inakuwa utamu.
Tafikiri ni mawingu ona. Ndio maana snow iko natoka ya mweupe.
Na ndio maana snow yao ni ya mweupe.
Ingekuwa
Ingekuwa sasa ni Afrika, kama Afrika kwa mfano tunaweza kuwa na sina snow yetu tunaweza kuwa ya mweusi. Black snow. Tunaweza kuwa yetu kabisa ama ya brown yenyewe sio sawa kama ya wenzetu huku.
White snow.
Juu hao vitu zao kabisa, eh bwana, kila kitu ni utamu. Hata ukipiga picha, hata hiyo simu yako ukikuja nayo huku, hiyo Itel yenyewe uko nayo pale ama Tecno. Ukipiga nayo picha huku inakutoa msafi. Hizi picha tuko tunapiga ni simu nilikuwa natumia Afrika. Mimi sijanunua simu huku ati oh, nikafika nikanunua simu, sijapata pesa ya kununua simu. Lakini nataka kununua simu ya deni, nataka ninunue simu cash. Pesa taslim. Lakini sasa the same same phone nilikuwa natumia Afrika ndio nilikuwa napiga nayo picha. Ule naye kama ni mazoezi yako anafanya. Haiko buyuai. Mazoezi saa hii mwa hii nani yote. Tajijua bwana. Okay, tuachane na ule haiko kwa ndio focus yangu. Mimi nimeenda kwa mchokozi, nishamuona nishaanza chokoza papa wa watu, kama ni papa kama ni mama mimi sijui. Na huko walisema vya kusema vya papa na mama asia hakuna kabisa. Wewe acha watu wafanye maisha yao, kila mtu ako na maisha yake. Unaona, ndio hoteli yetu sasa hii. Inakaa hivi hapa kwa hii hoteli. Mahali kwenye tuko ndio hii Travelodge. Dollarama. Dollarama. Yeah, Place du Matela. Tumekuja Dollarama. Hatuna tu franga. Tunaona tu watu wanaingia Dollarama, Dollarama. Kila saa Dollarama. Oh, I'm going to Dollarama. $1 sijui nini. Oh. Kumbe it's a matter of time. Ni vitu za kupatia tu muda, baada ya muda mfupi. Naona unaweza kuwa unapiga mashopping. Naona kuja Dollarama ile pale ni McDonald's, napitia pale hata kama sitakula bora nifike. Na mimi nipaone, nilikuwa nasema mimi nishafika McDonald's. Yeah, hivi video yangu itaishia kwanza hapa kwa mlango ya Dollarama. Nizo ya shaenda na kelele. Nisikie ingia kwanza naambia, oh, who told you pourquoi vous avez entré avec les caméras? Maintenant à partir d'ici, je stop kwanza kidogo ndio tuangalie hali iko ndani. Kama vinaniruhusu ndani kufilmia nitafilmia, wakikatala vinaishia hapo, au sio bwana? Cheza na sie mwana. Si tushapiga shopping. Wewe inua sachet yetu tunatoka na dola. Kasachet kado.
hey, ka $15.
Tumekera mikate humu ya sene. Mamikate, makaranga, manake za kezi, tumenunua za $15.
Ah, $15.
$15. At least na sisi tuko tumepiga na sisi shopping Dollarama cheza. Tutakuwa tutishia tu maisha dola Dollarama dola.
Dola 1, dola 1.
Dola 1 Dollarama dola 3.
Haiko dola 1. Vingine ni vya dola 3, dola 5, dola.
Hata ni dola 1 si ndio naandika pale dola 3.
Sasa Dollarama wanasemaga ni dolari, kila kitu ni dolari.
Si. Lakini sasa mimi nashanga.
Haiko kila kitu ni dolari. Sisi zingine tumenunua si dolari pale.
Si ni marketing. Bana tudanganyanga tu ni za dolari sijui kuombie. Na Bulaya. Bulaya ni pa mzuri bwana. Bulaya ni pa mzuri. McDonald ile pale. Yaani hata ikwe magharibi video zao tamu mpaka unapenda. Tunatoka na sisi tupitie hapa.
Ende kule Walmart.
Wapi? Walmart ile kule chini.
Ah, tusiende huko. Watu shaka sana kwa room.
Sasa tuende sasa tuzunguruke turudi hivi.
Nazunguruka tena hii.
Sisi tunateremka na hii barabara nyuma ya hii hapa hii building niko naonyesha hapa. Sasa nataka nifanye video, niko na vlogia watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Afu kwa watani pitisha manjia za vichorochoro choroni. Akili za Kenya zingali mkichwa yako.
Karabu.
Za kupita chini ya makontena.
Ah, kanchamba kwa.
Mshanje mentalite mshafika Bulaya. Mimi yangu nishabadili.
Kama ndio kwanza kuja kukulia pale mwingine. Sasa kuna tunasema oh, hakuna vya kukula. Sasa vya kula.
Takula si vya Bulaya kapako bugali. Mimi niko bezo ya bugali. Hapo takia tena kuanza kupatia vitu kuna masukari sukari za mingi hata hauko unaelewa mchele wako anapiga na mapilipili. Oh! Ona Tesla, ona kisi niko mguruguru, niko napita bila kuangalia. Hii inaitwa aje? Cybertruck. Sharo B Stylist. Cybertruck in Canada. Yenyewe niko Canada ya nguvu kweli. Pako mpaka ma Cybertruck. Unaona?
Gari za Elon Musk, Cybertruck. Mashini kubwa iko na snow. Acha niiguse yako. Niweni kwa magloves mikono bwa. Ningegusa yako inibariki. Ase Diamond ashanunua Cybertruck. Siku gani Diamond akanunua Cybertruck? Inapaki hapo hivi mbele ya Dollarama. Cybertruck. Wa? Na inakuwa na sura ya mbaya, kinafanana kama ni jeneza, kama ni nini. Kuna hata. Sikipendi. Bwana, mimi wewe ndio acha kunisumbua. Mimi sipendi kuvlog na watu wa kunisumbua sumbua kichwa. Mimi nishaona gari yenyewe nilikuwa naonea kwa video, leo naiona live. Hata huwezi kuja hata ushoot video mtu aigusi yako na mkono huko ananiitaita tu, bwana, bwana nini? Eh? Achana na vile vitu kwanza. Kamata. Gloves zako. Wewe.
Unajua nimeacha watoto kwa room. Tunawacha masaa zote hivi.
Zako hizo. Kwani
Kana washazibeba watoto.
nani atatubeba beba wapi?
Sasa kwenye niliambia tupitie unaona.
Pita juu ya snow, usikie utamu. Au sio bwana? Tuko na reve Bulaya bwana, tungali na siku zetu za kidogo, tulifika yetu juzi, hatujajua vya mingi vya huku. Nairobi ni town kubwa sana, lakini hii mikono inapigwa na upepo wa baridi. Hii simu itazima tena. Actually jana nilikuwa na shoot video. Hiyo video mtaiona. Ilikatika tu hivyo hivyo ghafla bin vuvu. Juu ya nini? Simu ilijizima yo yenyewe. Unaona? Sasa ni mida ya majioni jioni. Unaona? Wewe unavuka. Eh? So the Malay side. Unaona? Nilikuwa nafanya video mida ya jioni jioni, ilikuwa mchana jana. Kulikuwa baridi moja ya ajabu. Yaani hadi simu, kumbe unajua bado nilikuwa natumia simu ya Afrika. Sijanunua simu ya huku. Sasa kumbe simu zetu za kule kwetu Afrika bwana hazizoei baridi. Kuna simu zinaitwa maana ni kama ziko na baridi resistant. Yaani waterproof, kuna wanga waterproof na hizo huku ziko na baridi proof. Tuseme hivyo basi. Ama cold resistance. Zina resist baridi. Sasa hapa mimi niko katika kushoot sijui all of a sudden ghafla bin vuvu simu inanizimi on. Ona utamu wa Ulaya. Unaona? Hii simu ndio nilikuwa natumia kule kule Afrika. Watu wako wananiuliza, baba, vipi? Kwani ushanunua simu nyingine ya mpya? Mimi nawaambia hata ndugu zangu, mimi sijanunua simu, ni ile ile. Unaona? Ni ile ile tu simu yangu ndio yenyewe niko nayo. Lakini niko napiga ma video zinatokea maana mbaya, utamu mzuri. Yaani utamu, yaani supu. Juu ya nini? Mazingira. Kumbe probleme haikuagi telefoni, haiko hiyo tekno yako ndo shida. Shida sio iPhone yako ama hiyo Samsung yako yenyewe uko nayo. Ama hiyo Itel. Shida ni ewan, ngoja kwa niweke vidole kwa gloves. Vidole vyangu naweza katikia hapa bwa. Sasa niko nawafurahisha. Kwa wafurahisha tu hapa bure. Kwa hii baridi iko kwa mikono siwezi weza. Yaani hata. Yeah. Unaona bwana. So nilikuwa navaa kwanza gloves, yani mikono iliganda ikakataa kufanya kazi. Hizi hapa ni magari, nadhani nilipita hapa jana. Ushaziona kwa mwanzo mwanzo ya hii video, nimeunganisha wewe ya jana na ya leo ndio nikupostie tu. Unaona? Uone. Jana nilipita hapa. Hizi magari ni zile ma GMC, ma Chevrolet kubwa kubwa, unaona? Sijaona Ford. Ndio zinauzwa hapa hivi mbele ya hii snow. Yaani ni kama yard ya magari huku. Niwaambia huku ni kama Ngong Road. Unajua sasa Ngong Road Nairobi ndio kuna kuanga hizi mayard sana na ma showroom. Unaona ule biura amefanyia vidole vile sijui. Hata nisahau kushoot video sikuwa namuona. Ni Mason. Anafanya mikono hivi hizo salute zao. Simpendi mie. Lakini alisema huku bwana aseme tusikuwe na judge watu.
Unaona ile ni duka ya Cadillac. Nilipita hapa jana, nadhani ushaiona mwanzo ya hii video. Sasa nimepita tena hapa leo nikitoka huku Dollarama mahali ambapo tulikuwa saa hii majioni jioni, nikasema acha nikupigie ka video tena kadogo nikuonyeshe. Hapa ndo zinauzwa zile Cadillac. Na ndio ofisi ya Cadillac. Hii hapa ni ya Buick, ingine ni GMC na ile ingine ni Chevrolet. Chevrolet, kampuni za maana sana. Naona magari za maana hizi hapa. Ma Chevrolet. Sijui sasa hii mabendera ni ya, au ni mabendera ya Chevrolet ama certified, zinaitwa certified, certifié. Maana ziko na certificate kama ni ya government ya federal government or provincial government ya Quebec. Yaani gari kabisa, unaona gari unasema wi. Unaona hii Cadillac? Hii ni Cadillac Escalade. Sijui ni Cadillac gani, ngoja nizunguke niangalie huko nyuma ni gani. Nenda kanyaga tu snow hapa nikuonyeshe. Tuviprofite amu au sio bwana? Diamond anajitapaga na Cadillac. Kumbe hizi magari ziko tu huku Ulaya hivi. No. Ndio marke yake sasa sijui ni gani. Hapa anaandika tu Cadillac Escalade IQ. Hii ni Escalade IQ. Acha nirudi nyuma uione bien. Kwa nyuma. Nadhani ushaona kwa mbele, lazima number plate ni mpya. Unaona bwana. Yaani vitu moja vya utamu sana, yani hadi unapenda. Ni mida ya jioni jioni tu nikasema sasa tushaachana tena Denise. Denise alienda home. Nikasema acha tena ni profit. Jana nilikuwa hapa. Nadhani ulioshaona tu video. Nikasema acha tu nirudilie tena. Si niko hapa tena. Hizi zote hapa ni Cadillac. Ni hizi ni ndogo ndogo. Sio, nadhani hizi sio SUV. Hizi zote hapa ni Cadillac. Au sio bwana? Noma sana. Certifié, yes. Pale juu wanaandika hizi manake ndo wako na certificate ya kuuza hizi Chevrolet, GMC, Cadillac. Ndio hizo hapo. Trois Rivières, Canada. Ndio hii hapa pia wanaandika Trois Rivières, Quebec. So ndio hivyo. Hii hapa nyingine, hii hapa ni Cadillac ya black. I think ni kama tu ile. Unaweza kiona kinachafuka hivi, ni snow imechafua juu zimepark tu hapa, ni kama zimekaa hapa muda mrefu sana. Unaona? Zimepaki hapa muda mrefu. Hii ni Cadillac. Ikipigwa maji hapa ndugu yangu ni mafuta ya ajabu. Unaona? Hii kama iko na chajiwa pale, I think wale ule wako na charge. Hapo ni mahali zinachajiwa. So unajua siku hizi gari nyingi ni electronic, hazitumii mafuta. Hii inachajiwa pale. Au sio bwana? Yaani Bulaya ni Bulaya tu papa. Hii hapa nayo ni Hummer. Ni Hummer pickup, Hummer pickup. Hii. Yaani nikuonyesha moja ya black. Hii ni Hummer. Ikiwaka nyo inaandika Hummer hapo kwa hizo taa zake za mwanzo hadi za mwisho. Sasa hii nimezima hatuwezi ona, lakini hata ukiangalia tu shape yake yenyewe inakuonyesha kama ni Hummer. Hummer ndio Kongo wanasemaga si Hummer, amenunua Hummer, ni Hummer. Hapana Teresa hapa. Sinoisha melt, kimelt hapa inakuwa sasa vile kioo. Inaanza tereza, inaanza kupiga chini mubaya. Unaona? Hii hapa ni ile Cadillac. Cadillac Escalade IQ. Unaona? 1000 E, nase 1000. Naanza mix English na French ni 1000 E4. Mimi sasa sijui. Mimi na filme tu kama najua vinamaanisha nini yangu. Mimi sijui. Nikusomea tu. Ndio vile. Kama kawaida, kama dawa. Ya. Ndio hii hapa. Mbele. Ni kama tu ile yenye niliona pale ya black, lakini sasa hii ni white, ile ni black. Na duka ya Cadillac yard ya show yao, shop, showroom. Shop yao ile pale, ama ukitaka showroom. Hii ni hapa ni yard ya magari. Lakini gari kubwa kubwa ziko hapa ni hiyo GMC, Cadillac na Chevrolet. Ndio gari nimeona kubwa hapa. So ndio vile. Acha mimi nisonge songe sasa taratibu nikielekea nyumbani. Kiona giza inaanza ingia kwa hii video, nitaistopisha ndio tuweze kwenda home bila haraka. Lakini tu wewe fanya hivi juu hapa hata kuna kitu ndakuonesha maana. Si mimi Nikatie tu hii video hapa ndio nitembee haraka haraka. Unazidiwa hapa baridi, manake ni inaingia mifupa. Niliweka vidole zangu kwa display nje, zimepigwa na baridi moja mbaya sana. So bora tu mimi nifike kwanza home. Leo ni Saturday. Nikipata time nitaingia sasa, ndaanza kuingia sasa town center sasa, muvile sasa, nikuonyeshe sasa Trois Rivières ndani, nikupeleke ku Fleuve, nikupeleke katikati ya city center ya Trois Rivières. Nitakupeleka pia estate fulani hapa inaitwa Laval. Ni ya mzuri sana hiyo estate. Ile ni ile industry nilikuwa nawaambia kwa ile video nyingine. Unaona bwana, kuanzia asubuhi kwa natoa tu moshi ya mweupe. Sasa hii ni jioni around saa 12. Lakini industrial area za kwetu ama hizi ma industry viwanda za kwetu zinatoaga moshi ya black. Sijui jua nini mimi kama natengeneza nini, kama nao wako wanatengeneza snow mle ndani, ndio maana moshi yao ni ya white. Sasa snow yao naona yote ni snow. Maana huku pako baridi moja uisikie tu, lakini ukifika hapo papa una regret. Anyway, as I sign out, acha ni sign out, nikwambie tu stay tuned. Nitakupeleka kila mahali kwenye tunataka kuona mwa hii Trois Rivières. Gari ya polisi inapita, unaona huku kote, huku ni side nyingine. Kesho huku naona nishawaonesha. Sasa kesho tutaenda next video, tutakuwa tunaenda chini huku, tutafutane na town sasa huku chini. Ndavuruga Canada mpaka watasema wi. Ndakuonyesha kila kitu. Wewe jiabonne tu, subscribe to my YouTube channel. Hii ni Leza TV, sahani ya jamii, au sio bwana? Noma sana. Hata nitoe gloves nistopishe video afu tuendelee.